People are not penalized for things that they should not be penalized.
Tuelekee Lamu ambapo watumizi wa barabara kuu ya Minjila Lamu katika kaunti ya Tana River na Lamu wameitaka serikali kurekebisha sehemu za barabara kuu hiyo ili kurahisisha usafiri. Abiria hao wanadai kuwa barabara hiyo imefungwa kwa mwaka mmoja baada ya barabara hiyo kuharibiwa na mvua za El Nino, lakini kazi ya kuikarabati hazijawahi kuanza hadi sasa, hivyo kutatiza usafiri wa bidhaa na huduma. Wakiongozwa na Athman Ali, usafirishaji wa samaki kutoka Lamu, wasafiri wanataka majibu ya haraka kutoka kwa waziri wa barabara Kipchumba Murkomen, akisema anahitaji kutembelea eneo hilo na kushuhudia mahangaiko wanayopitia wasafiri kwenye barabara hiyo.
Hii barabara kutoka ikatike sahii ni mwaka na shida, ikatika wanaweka mawe nao kuna delay pale, inatuharibia gari. Gari zingine ziko chini, kama gari ndogo zinapata shida, zinakwama hapo. Hata mara nyingine inabidi sasa kukuwe na traffic jam hapo ndo watu wavurutwe. Upande wa mizigo ni shida, unakuja na boti unawekwa hapo mbele, unaacha gari, una flood mzigo kwa boti, unapeleka kwa gari nyingine, side ile nyingine, ndo kunakuwa na delay.
Tunaposafirisha watu kutoka Mombasa kupeleka Lamu ama wageni kutoka Lamu kuwapeleka Mombasa, inakuwa ni changamoto kama mnavyoiona. Ilikuwa tunatumia masaa kidogo, lakini sasa tunachukua muda mwingi. Wakati mwingine tuna mizigo kama samaki, inabidi wanaharibikia njiani kwa sababu ya barabara nimekuwa ni shida. Juzi kuna trailer lilikuja likakwama, ikabidi usafiri usitishwe. Hatuwezi vuka na boti, magari hayawezi vuka upande wa pili.
Wale wafanyabiashara hakika wamepata hasara, na mpaka sasa hatujaona kwamba dalili yoyote kutengenezwa hizi barabara. Bado utaona imefanya vitu tu temporary temporary, basi hatujui tena itatengenezwa lini.
Tuangalie masuala ya kilimo ambapo asilimia